Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Matukio ya kukaba, kubaka, lakini kuvunja na kuingia kuiba simu, TV, kunyang'anya kwenye bodaboda, kuwanyang'anya wadada mikoba yao yamekuwa mengi sana. Na ni kundi hili la nyinyi ndio mmeamua kwamba hamtaki kufanya kazi halali, mnataka kujihusisha na masuala ya uhalifu. Nchi hii uhalifu hauna nafasi. Msako huwa namna hii, sio nyinyi tu, mikoa yote msako unaendelea. Na hakuna kusimama msako mpaka miezi mitatu. Na nakushukuru RPC, mmefanya kazi nzuri. Hii ni siku mbili tu, tutatafuta magereza, tutatafuta pa kuwaweka, watatosha tu. Hii habari ya kusema msongamano msongamano, alafu watu tunawaachia wanaenda mtaani, wanaendelea kutuumiza na kutuchanganya tusifanye shughuli zetu, haiwezekani. Tutawaweka hata popote pale, tutalinda na bunduki, watakaa hapo hapo. Hata kama lock up imejaa, tutaweka hata hapa, watakaa, tutalinda hapa hapa mpaka wapelekwe mahakamani na wengine wakafungwe. Mnaonekana nyinyi wangapi wametoka gerezani hapa?
Waliokuwa gerezani nyosha mikono.
Nyosha mikono aliyekuwa gerezani.
Wewe.
Wewe mbona unyoshi?
Nyosha. Unakataa nini?
Wewe wa mwisho mbona unyoshi wewe? Huyo. Mbona unyoshi?
Tukunyanyue, hebu nenda ukamnyanyue halafu tumshughulikie.
Wewe mbona unyoshi? Huyo wa mwisho.
Wewe uko gerezani?
Wewe nyosha wewe, mbona unyoshi? Wewe uko gerezani wewe?
Simama. Angalia, angalia.
Wewe uko gerezani?
Yaani kila tunapokamata kwa mfano Dar es Salaam, kila wanapokamatwa kwenye msako 10, lazima wawili au watatu ni waliotoka kwenye msamaha kutoka gerezani.
Naona makovu yote hapa.
Kwa hiyo hamwezi
Panga hapa.
mkahalalisha kwamba nyinyi uhalifu ndio maisha yenu. Haiwezekani. Nchi yetu ni nchi ya amani, tunataka watu wafanye shughuli zao, wasibugudhiwe. Lakini sasa watu hata TV hawaachi sebuleni mpaka wakale nazo vyumbani kwa sababu ya nyie na wizi wa simu. Kwa hiyo matukio kama haya, RPC mmefanya kazi nzuri na wapongezeni sana, endeleeni, moto ni huu huu, endeleeni. Na mimi naamini hatuwezi kushindwa. Jeshi la polisi ni jeshi imara, lina watu wazoefu, watu wa intelijensia, chukueni intelijensia, endeleeni, tukamate wote, tupeleke mahakamani. Hawa wote wanapelekwa lini mahakamani?
Tunaandaa tunakamata.